Mambo vipi mtazamaji wa Msasa Online? Leo tunataka tukupe tour kuhusiana na basi la klabu ya Azam FC Irizar yenyewe hii hapa. Leo tumesema hapana, hatuwezi tukaiacha salama. Tupo nayo, tunasafiri nayo kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya. Tukasema sio vibaya leo tukupe tour kidogo uweze kuifahamu basi hili. Unaambiwa ni moja kati ya mabasi ambayo yana gharama ghali zaidi nchini Tanzania. Zaidi ya milioni 900 zimemwagika hapa kuhakikisha kwamba basi hili linakuwa bora na linakuwa zuri na linatumika na klabu kubwa ambayo inafahamika kama Azam FC.
White wire abiria la chips, kuku, ndizi. Unataka chips, kuku, ndizi pamoja na mishikaki unapata hapa abiria. Wale moto, pilau la moto, gari ya moto unapata ndani. Soda, maji, juisi pamoja na biskuti unapata kwenye mafeni abiria.
So nitakupa tour kidogo uweze kuliona maajabu yake humo ndani na kila kitu.
Sogea mwishoni pale. Kama unataka kuku wa kienyeji, unataka juisi wa matunda, sogea pale abiria.
Mimi nitakupitisha uweze kujionea maajabu ya basi hili kwa sababu ndo niko nalo kwenye safari. Tunatoka zetu Dar es Salaam tunaenda zetu Mbeya, lakini naomba nikupe kidogo tu muonekano wa nje uweze kujionea namna ambavyo linaonekana na namna ambavyo safari tunasafiri ili uweze kujua kile ambacho kinaendelea.
Chips hapa abiria, unataka chips, kuku, ndizi na mishikaki unapata.
So cameraman atakuwa kupitisha hadi mbele kule uweze kujionea namna ambavyo basi lilivyo. Kama unavyotazama hapo, limeandikwa Azam Football Club, unaiona logo hapo, timu ambayo imeanzishwa mwaka 2004. So bonge moja la basi, basi moja ambalo lina gharama kubwa sana.
White wire abiria, la chips, kuku, ndizi na mishikaki pamoja na samaki unapata hapa. Wale moto, pilau la moto, gari wa moto unapata hapa, soda, maji.
Ukiliangalia naona kwa uzuri kabisa unaweza ukajionea namna ambavyo lilivyo na vile ambavyo linavutia basi hili kwa sababu ya vile ambavyo limetengenezwa. So ni Irizar i6S moja matata sana bwana.
White wire abiria, unataka chips, kuku, ndizi pamoja na mishikaki unapata hapa. Wale moto, pilau la moto, gari ya moto unapata ndani.
Basi kibongobongo kuipata ni
Unataka wale moto, pilau la moto, ugali wa moto unapata ndani.
nadra sana kwa sababu ni Mercedes Benz, na unafahamu gari aina za Mercedes Benz ambavyo huwa zinakuwa na bei gari sana sana sana.
Soda, maji, juisi pamoja na biskuti abiria unapata pale kwenye mafeni abiria. Unataka chips, kuku, ndizi pamoja na mishikaki unapata hapa. Wala chips, kuku, ndizi pamoja na mishikaki.
So sio kesi, mimi naingia zangu humu ndani na nitakupa update zote ambacho kinakuwa kinaendelea, mambo yanakuwa fresh zaidi.
Eneo lako ni hili hapa abiria, sogea
Kwa hiyo kikubwa, ambatana na mimi uweze kupata kufahamu mengi kuhusiana na gari hili. Kwa hiyo moja kwa moja nimeshaingia kwenye gari, na nataka nikuonyeshe namna ambavyo lilivyo. Hapo tu kwa mbele ni kwenye muonekano wa dereva, sehemu ya mbele na nini inavutia kweli kweli. Mambo safi kabisa. Ukitoka hapo sasa hivi nakusogeza uweze kuingia ndani ya basi uweze kujionea namna ambavyo linavutia, namna ambavyo lipo ndani, liko freshi zaidi. Bwana, siti ukizitazama bwana, hatari. Ni siti fulani hivi matata sana kama za kwenye ndege vile. Haina haja ya kupinga kabisa. Aha, humu ndani bwana kuna vitu vingi vizuri sana. Aha, tofauti na mabasi mengine ambayo tumeyazoea. Ukifika humu ndani utakutana na choo. Yaani humu haja unamaliza humu, hakuna haja sijui kuchimba dawa sijui na nini huko pembeni, hapana. Humu ndani unamaliza kila kitu. Kuna friji humu ndani ambayo unaweza ukaweka vitu vyako vya baridi, vipate ubaridi, vinywaji na nini, uendelee kuenjoy humu ndani, unaviweka freshi kabisa. Sasa hivi mimi nitatulia kwenye siti yangu hapa kwa ajili ya kuendelea na safari. Uzuri zaidi bwana, hapa kama nyumbani tu. Humu ndani kuna kingamuzi pia cha Azam. So channel zote unazipata kwenye TV hizi hapa. Kama unavyoona freshi kabisa. Kila kitu kinakuwa safi. Hivyo hiyo ni TV ambayo ina channel mbalimbali, na hapo sasa hivi tunaangalia Azam 2, tuna enjoy kabisa. Mambo yanakuwa fresh zaidi, tamthilia, mechi kichezo ndani tutaangalia. Kuna television zote, muziki kama ambavyo unatazama nyumbani, humu ndani pia ukiwa unatazama kingamuzi chako cha Azam, channel zote fresh kabisa. Hii ndo Mercedes Benz Irizar. Tuna enjoy humu ndani kabisa. So nimekupa tour uweze kujionea namna ambavyo ipo humu ndani. Hey, kuna muda mmoja akasema hebu tuonyeshe choo kidogo bwana. Sije tusiamini amini. Inawezekana hauamini amini. Basi nakuomba nikuonyeshe japo choo uweze kujionea namna ambavyo kinaonekana humu ndani. So hichi ndo choo. So safi yani, bonge moja la choo yani, yani mambo fresh kabisa yani. Kwa hiyo ukiingia kila kitu kinakuwa poa kabisa na unaweza kupata haja yako fresh kabisa, mambo yanakuwa fresh zaidi. Hapo unapumzika, siti ziko vizuri, we mwenyewe tu unaamua kwa nini ushindwe. Umeona eh? So ni sehemu fulani ambayo imetengenezwa pia hapo unaweza ukaswali kwa mtu ambaye utahitaji kupata ibada kidogo. So kwa eneo haka unaswali vizuri kabisa kama ambavyo unajionea. Kila kitu ndani kipo vizuri sana sana. Hili ndio basi ambalo limegharimu kama milioni 900 hivi mpaka linaweza kukamilika. Mambo sio poa, ni hatari sana. Mercedes Benz Irizar i6S, bonge moja la basi. Mimi naendelea kutulia hapa, niendelee na safari yangu. Tunatoka Dar es Salaam tunaenda zetu Mbeya, tuna enjoy humu ndani, mambo yanakuwa fresh zaidi. Bwana, uwekezaji uliofanywa hapa ni mkubwa sana. Tunaamini timu nyingine pia zitaendelea kufanya uwekezaji kama ambao Azam umeufanya, kuanzia kwenye namna ya kubrand timu kama hivi, gari kali, Kila mnakopita watu wanalishangaa. Umeona muonekano wa nje linavyoonekana bwana, sio mchezo, ni hatari sana. Wacha mimi ni enjoy kwa sababu safari inaendelea na tunaendelea kufurahia undani na nini, burudani kama zote, mambo yanakuwa safi kabisa. Hii hapa ni Msasa, kazi yetu ni kukupa vitu tofauti tofauti uweze kuenjoy. Subscribe kabisa channel yetu ili uendelee kupata updates nyingi zaidi. Mimi naitwa Godson Mbilinyi, nyuma ya kamera ni Nasoro Nangi, mambo yanakuwa fresh zaidi. Enjoy na Msasa, tunasema Msasa kisasa zaidi. Wacha nichague city kwa sababu city ni nyingi kweli kweli. Mimi naamua tu kuchagua. Sasa kameramani bana, mimi naona nichague hii hapa city kwa sababu nadhani nitaangalia TV vizuri, nitaendelea kuenjoy. Ehe. Na mwisho kabisa nilisahau kuambia kuna sehemu ya kuchaji pia hapa. So hii port unaweka chaja yako hapa fresh fresh kabisa. Kama kawaida sehemu za kuweka vyakula nini, naendelea kuenjoy, mambo yanakuwa fresh zaidi. Asante sana, kwa heri. Mimi nikuache tu uendelee kuenjoy mambo mengine mengi kutoka hapa Msasa Online. Godson Mbilinyi, pita Facebook, pita Instagram, pita TikTok, pita Twitter. Kote tunapatikana kwa jina moja tu la Msasa Online. Mpaka wakati mwingine, kwa heri. Bye bye. Si safari inaendelea.